Mtawalia. Makabiliano makali baina ya wafanyikazi wa chuo kikuu cha Kisii na maafisa wa polisi kufuatia mgomo wa wafanyikazi wa chuo hicho ambao walifutwa kazi miezi miwili iliyopita. Wafanyikazi hao wanazidi kushinikiza idara za serikali kuingilia kati swala hilo. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyokuwa asubuhi katika chuo kikuu cha Kisii. Maafisa wa polisi wakikabiliana vikali na wafanyikazi waliofutwa kazi katika chuo hicho. Viongozi wao wakishinikiza kuondolewa kwa naibu chansela wa chuo hicho kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka.
We want to question, we want to bring to the attention of EACC, the attention of the Audit National, to come and do forensic audit in this university. That actually they are using legal matters to siphon money from the university.
Aidha, wafanyikazi hapa wakidai kuna ufisadi na mapendeleo.
To management, to our VC, and our finance officer. All these monies, they are totaling around up to 5 million. That is a much that can be used to pay all these workers in a university. There is a journey again which was made to Pakistan over the corona period, ambayo haikukua. Ni safari kwa maandiko, lakini safari haikukua.
They are under apathy. People are under apathy. Watu hawana moyo kabisa. Na ghost workers. Marelative wake huko Eldoret University ameweka marelative pale. Ameajiri watu kwa hizo campus marelative wake peke yake.
Mamia ya wafanyikazi hao wakikata kauli kwamba kamwe hawatasitisha maandamano hayo ya kila siku hadi pale watakapopata haki yao.
Is that it has come to the 11th hour when we are supposed to be paid our dues. The Vice Chancellor decided not to pay us our money.
Profesa hawezi kuheshimu maneno ya court. Sasa nani ataheshimu court? Sisi ndio tuheshimu na ametunyima mshahara ama yeye ndiye aheshimu court? Tunataka pesa yetu. Ya pili, kuna watu walifanya hapa kazi hata wakati wa COVID hawakuona pesa hata ndururu, especially department natoka. Tulifanya hapa mwezi mitatu kusona mask.
Naibu chansela wa chuo hicho amesalia kimya tangu zogo chuoni kuanza siku ya Jumatano. Juhudi zetu kuzungumza naye hazikufua dafu. Na huku maandamano ya wafanyikazi wa chuo cha Kisii ikiingia siku ya tatu mtawalia, wafanyikazi walioathiriwa hapa wanasema kwamba kamwe hawatasitisha maandamano hayo hadi pale uongozi wa chuo hiki pamoja hili. Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.